Bwana huwa vipi wadau?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mambo ni aje wanangu?
Safi, lete habari.
Ah bwana, na habari yangu mpya bwana. Ida kati hapo juu hapo huo mtaa wa tatu hapo.
Oh, vipi wanangu?
Eh, bwana kama kawa vipi mwanangu?
Fresh kabisa.
Kama kawa naona dua nene.
Ah, fresh kabisa mwanangu.
Mambo vipi mwanangu?
Ah, ile ile sasa mwanangu.
Ndio bwana. Eh?
Leo nina habari mpya wanangu.
Eh, ipi hiyo?
Umeona mchumba? Yule anazamia pale yule. Yule mwenye kalio yule, umemwona?
Yule pale.
Oh, wanangu leo mwanangu nakwambia leo.
Hapana bwana.
Sio kweli.
Hapo Hapana, hapo umetufunga bwana.
Wewe nakwambia leo mwanangu. Sikiza, umeona, sikiza.
Hilo swala hatuwezi kulikubali hata siku moja.
Sikiliza sasa nikwambie.
Hamna.
Sikiliza sasa hapo penyewe.
Eh.
Mimi ndo muuni kwenye kitaa hiki.
Ah, wewe sio kweli. Eti muuni huyu yule muuni.
Sikiliza babu, sikiliza uambiwe.
Sasa sikiliza. Mimi ile kazi ya nzege ulionikuta pale mwanangu Roja.
Sikiliza.
Ile kazi ya nzege si unaijua ile? Ile 50,000 yote mwanangu nimempa mtoto.
Ah, sio kweli, sio kweli, sio kweli. Ah, bado hujatuokota mwanangu. Bado eti mwanangu. Hilo swala lionaje wewe? Ina ukweli ndani yake?
Eti mtihani unaiona.
Hivi 50,000 kafanya kazi gani pale? Akati yeye kafanya kazi pale kapewa 10,000 na hizi Hiyo 15 bado hajala kwa mamalishe, hajala vitu vyake, hajaenda kulipa madeni kule kwa mangi anadaiwa.
Eh, 15. Ona sasa. Ona sasa. Ah, katudanganya huyo jamaa.
Simu ikipigwa hapokei.
Ah.
Madeni kibao tu yule mtoto niambie kwa 50.
Eti amiliki mtoto mkali kama yule.
Mwenyewe nikimuonaga hivi, yani sinaga hata habari naye.
Na mimi nilijua tu
Vipi bwana mimi
Basi
Yaishe bwana.
Oh, patela wewe wapi?
Basi bwana.
Hela yenyewe 15 hiyo bwana. Ikatae bwana.
Hiyo nini?
Bwana. Huo uongo hatukubali bwana.
Hiyo nini?